Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku ODM pamoja na viongozi mbalimbali wakiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwenye uwanja wa Nyayo Stadium siku ya leo, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa mmoja ya wabunge wa ODM, mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino. Watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnamjua Babu Owino ni mbunge ambaye amekuwa akisimama na wananchi, ni mbunge ambaye amekuwa akitetea wananchi, ni mbunge ambaye watazamaji wangu anapendwa na wananchi. Na hata siku ya leo watazamaji wangu, wakati viongozi mbalimbali walikuwa wanatoa hotuba zao, wananchi walikuwa wanaimba nyimbo wakisema Babu, Babu, Babu. Hii ni ishara ya kwamba wanamtambua huyu mbunge Babu Owino. Na sasa kuna hizi habari ambazo zimeweza kuchapishwa na mbunge Babu Owino pale kwenye ukurasa wake wa kijamii kuhusiana na mipango ambayo inapangwa dhidi yake na viongozi ama maadui wake kwenye ulingo wa kisiasa. Wanataka kumzuia yeye ama kumvamia kabla ya kufika kwenye mazishi ya Raila Amolo Odinga kule Bondo, ama kwenye hayo mazishi ya Raila Amolo Odinga kule Bondo, Kisumu County. Mtazamaji wangu, nataka nikusomee tu vile ambavyo Babu Owino ameweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, akihofia maisha yake na akiwaonya wale ambao wanataka kumvamia kwenye mazishi ya Raila Amolo Odinga ama kabla ya mazishi ya Raila Amolo Odinga. There are plans to attack me on or before the day of Baba's burial. I am aware of the culprits behind the scheme. It is my prayer that we give Baba the benefiting send-off that deserves, devoid of unwarranted violence. Huo ndio ujumbe ambao watazamaji wangu tunaupata kutoka kwa mbunge Babu Owino akisema ya kwamba kuna watu ambao wanapanga kumvamia na anasema ya kwamba tayari anawajua ni kina nani. Kwa hivyo mbunge Babu Owino yupo makini sasa hivi wakati wa ODM na wananchi wanajiandaa kwenda kumpumzisha Raila Amolo Odinga kule Bondo. Bado haijaweza kujulikana hawa ambao wanataka kumvamia nia yao ni gani na ni kwa nini wanataka kumvamia Mheshimiwa Babu Owino. Kuanzia hapo jana watazamaji wangu kule kwenye uwanja wa Kasarani, wakati mwili wa Raila Amolo Odinga ulifika pale, tuliweza kuona vile ambavyo mbunge Babu Owino aliingia pale akashangilia na wananchi wakakuwa wanasherekea kutaka kuona mwili wa Raila Amolo Odinga. Lakini kwa upande mwingine ni kama vile ambavyo yeye Babu Owino anaendelea kuwa karibu na wananchi, ni jambo ambalo aliwafurahishi viongozi wengine hapa nchini Kenya. Unajua watazamaji wangu, katika kipindi kigumu kama hiki ni wale tu viongozi ambao walikuwa karibu na Raila Amolo Odinga na ambao walisimama na wananchi ndio wanaweza kudhubutu kuingia pale ground sasa hivi na kuwa pamoja na wananchi. Kuna kiongozi watazamaji wangu sasa hivi yeye hawezi jaribu kuingia karibu na wananchi kwa sababu anajua wananchi wanaweza wakamchapa, wananchi wanaweza wakamheko, wananchi wanaweza wakamkimbiza. So hiki kipindi kigumu ambapo ODM watazamaji wangu inaendelea kujiandaa kumpumzisha Raila Amolo Odinga, unaona kuna tofauti ambazo zimeanza kuingia. Kuna watu wengine ambao wanapanga maovu dhidi ya wengine, badala waungane wakampumzisha Raila Amolo Odinga. Unaona sasa kuna hizi tofauti ambazo zimeanza kuingia hapa nchini Kenya. Kuna wale ambao wanataka kuvamiwa. Mfano kama vile mbunge Babu Owino amesema kwamba kuna watu ambao wanapanga waweze kumvamia kabla ama siku ya mazishi ya Raila Amolo Odinga kule Bondo. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Babu Owino akiomboleza na akipeana heshima zake za mwisho kwa kinara wa ODM ama aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kabla ya kuwekea hii video ya Babu Owino, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Me one thing. Baba said, "Babu, I want us to work together in ODM. We are one family. There's nothing that has been lost. Let us all be united." Baba was a unifying figure. If you went to Baba with any problem, Baba didn't know how to say no. Baba would just tell you, "Yes, I will solve it." That was a father. I remember when we were with Mheshimiwa Junet, we were in Elgeyo Marakwet at Tolgo's house. Then we were supposed to go and bury Mzee Kibor. Then Junet told Baba, "We've gotten intelligence that we cannot go to Mzee Kibor's place. Baba, let us not go. Baba told Junet, let us wait a little. After the burial, we go and condole with the family. Junet continued and told Baba, we can't go. First of all, when we passed by Iten, I don't know Iten at Elgeyo Marakwet, we were stoned there. Then, when Baba insisted, we decided to go. Ogeta, Junet, myself, and Baba. When we went to Mzee Kibor's place, we parked like around 500 meters from the homestead. Getting in, we found the leaders who were there, the then area member of parliament, the governor, and other leaders. We condoled with the family. Then one by one, we saw these leaders getting out and making phone calls. Then Junet told us, Babu, told me, Babu, there's something happening here. Can you find out? I told Junet, I don't know anybody here, but let me see. One after the other. After 5 minutes, Junet told Baba, we have to leave this place. We left, we got into one car, we all sat at the back. The distance between the gate of Mzee Kibor and the chopper, all our heads were down on the floor of the car. We were being killed. But Baba continued saying, drive and we go.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe wa mwisho ambao Babu Owino aliweza kuzungumza baada tu ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule nchini India. Babu Owino ni kiongozi ambaye watazamaji wangu anazidi kuwa tishio kwa viongozi wengi hapa nchini Kenya, hata serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu huyu ndio kiongozi bado anazidi kushikilia msimamo wake. Hakuna siku ambayo atawahi kukubali kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Kuna viongozi wachache kutoka pale ndani ya ODM, akiwemo pia katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Hao tu ni baadhi ya viongozi ambao wamekataa kabisa kushiriki kwenye hii broad based government, kuungana na William Samoei Ruto kumsaidia kutekeleza ajenda zake. Na hawa viongozi, watazamaji wangu, ndio wananchi wanapendelea, wanaweza kuchukua usukani wa ODM baada ya Raila Amolo Odinga. Sababu hawa ni viongozi ambao wanaonekana wako na future. They are young leaders ambao wanaonekana wanatakia nchi ya Kenya mema, ambao wanataka haki, ambao wanataka kupigania haki za Wakenya na wasije wakadhulumiwa, kuteswa ama kunyanyaswa kwa njia yote ile na serikali ambayo ipo sasa hivi ama serikali ambazo zijazo. Kwa hivyo watazamaji wangu, hawa viongozi wawili, kwa mfano kama Babu Owino, kiongozi kama Edwin Sifuna, au ni viongozi ambao pale ndani ya ODM wamekuwa wakitambulikana sana na wananchi, wamekuwa wakikubalika pale ground kwa msimamo wao wa kuendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza na kupinga maovu, hasa kuhusiana na maandamano yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, wakati maofisa wa polisi wanajaribu kutumia nguvu zaidi kuwadhibiti wananchi kwa kuwapiga risasi, kuwatupia tear gas. Hawa ni viongozi ambao watazamaji wangu wamekuwa wakisimama na wananchi sana sana. Hata hapo jana wakati mwili wa Raila Amolo Odinga ulikuwa unatarajiwa kufikishwa kule kwenye bunge la kitaifa, wananchi waliweza kutulia baada tu ya huyu Babu Owino kutoka pale nje. Hakuna kiongozi mwingine anaweza kuwatuliza wananchi sasa hivi watazamaji wangu, isipokuwa tu huyu Babu Owino. Na yeye kuendelea kupendwa na wananchi ni jambo ambalo pengine aliwafurahishi viongozi wengine ambao hawawezi wakakubalika pale ground kama Babu Owino. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi habari ambazo tunazipata kutoka kwa Babu Owino kuhusiana na mipango ama njama ambayo inaendelea kufanywa yeye aweze kuvamiwa, kuumizwa ama kupigwa na wale wapinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa kabla ama wakati wa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.